Rudi nyuma basi kwanza.
Rudi nyuma basi kwanza. Aingizi ndani
Nampokea, amekata utepe. Fulani anamkatia utepe na muonyesha hatua hasira yangu ilivyo. Kwa namsikiliza ndugu yangu. Nikushukuru Chopa Mchopa. Simu yako ishakujibu. Sasa kusahau. Mimi nikajua na mtu
Walienda hivyo
huyu atanunua.
Ibra, Chopa, pamoja na
Tusiingie vipi?
Ibra hii Kama unavyomwona na Harmonize hapo.
Hapo siingie.
Hivyo.
Yangu
Ndio Konde Gang, Harmonize hii, DC Mwijaku.
Ibra, ndugu yangu hapa, naomba utulivu kidogo. Ndugu yangu, hapa ndio sehemu ambayo ndugu yako nimejitafuta. Unajua safari yangu, unajua mapambano yangu, umekuwa mtu ambaye ukinisupport, ukinipa hope. Nakumbuka kauli yako siku moja uliniambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana, na ninachokushukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji nikiwa na mke wangu, na nikasema kwa kauli yako ile, basi na mimi nikuombe mgeni rasmi kwenye jengo langu, kuonyesha upendo, kuonyesha ishara, na sio kama nafanya hivi kwa ajili ya sifa na sapoti. Kuna watu wengine wanatamani kuwa kama mimi, pia utakwambia naomba unikutanishe na Harmonize, nikutanishe na Harmonize kwa ajili yako, au nikutanishe na Konde Gang kwa ajili yako. Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu, nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako hapa.
Ya mtulize simu sehemu moja. Sikia boss.
Kwa hiyo changamoto yote utakayopata ndugu yako mimi niko hapa.
Sasa kila sehemu ninapoweka baba unanifuata shekhe.
Karibu sana
Mwanzo ulikaa vizuri sana.
kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu. Naomba njia hapa.
Wanaingia zamaradi tu wawili.
Hapo sasa njia.
Oh, hapa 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 sisi hapa.
Jamani hapo haya.
Ginimbi.
Jamani,
Ginimbi. Black. Black.
mwache huyo aingie, mwache huyo aingie. Tunakata utepe hapa sasa.
Black.
Wewe una shoot ingine.
Ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, ukiwa kama swahiba wangu kabisa wa damu, ukiwa kama swahiba wangu wa damu kabisa, na mkasi huu hapa, kama swahiba wangu kabisa rasmi, nikiwa na mke wangu kipenzi, nikwambiaga nenda kupambana na ndugu yangu, basi aelewe. Kwa ndugu yangu, naomba tutahesabu kwa pamoja kuanzia 3 mpaka 1 kuweza kuizindua nyumba kwa pamoja. 3, 2, 1.
Moja.
Bismillah. Allahu Akbar.
Bwana hongera. Haya, taratibu.
Tunapambana ndugu yangu. Tunapambana.
Oya, asingie mwingine, zuia asingie.
Wewe tumpokee sisi wenyewe wenyeji wetu. My brother. Nimeona. Unajua uko unauguza. Ndugu yangu. Napambana.
Hongera sana.
Twende baba. Bana, karibu ndugu yangu. Hapo siingie, wasiingie watu.
Waandishi msije mkaniacha mimi nje jamani.
Ndugu yangu, hapa ndio sehemu ambayo ndugu yako nimejitafuta. Unajua safari yangu, unajua mapambano yangu, umekuwa mtu ambaye ukinisupport, ukinipa hope. Nakumbuka kauli yako siku moja uliniambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana, na ninachokishukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji nikiwa na mke wangu, na nikasema kwa kauli yako ile, basi na mimi nikuombe ugeni Rasmi kwenye tukio langu kuonyesha upendo, kuonyesha ishara, na sio kama nafanya hivi kwa ajili ya sifa na sapoti. Kuna watu wengine wanatamani kuwa kama mimi, mwenyewe unakumani, naomba unikatishe na Harmonize, nikutanishe na Harmonize kwa kitu gani? Au nikutanishe na Konde Gang kwa kitu gani? Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akukutanishe nao. Kwa hiyo karibu. Nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako niko hapa. Kwa hiyo changamoto yote nitakayopata, ndugu yako jua niko hapa. Karibu sana.
Vizuri sana.
Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu. Naomba njia basi.
Tunakwenda sasa.
The family is here. Hapo sasa njia. Ala. Ala. Jamani hapo ndio. Haya. Jamani. Wacha huyo. Tunakata utepe.